Si mliniona kule Lamu nikipigana na Al-Shabaab?
Hiyo iko makosa gani?
Mimi binafsi sio kutumana.
Allah.
Nini?
Sasa mimi mtu nimepigana na Al-Shabaab, nimepigana na bandit, nitashindwa na watu ya siasa hapa kidogo?
Mimi ni noma si noma. Mimi ni fire si fire.
Fika hapa tuonane na nyinyi macho kwa macho,
bega kwa bega, macho kwa macho.
Si mtu nitapeleka kama baisikeli ya kuibiwa.
Magoti kwa magoti, uso kwa uso. Hatutaki mchezo.
Ngojeni.
Huyu mtu ni mgonjwa, wapeleke hospitali Mathare, aangaliwe kichwa kama bado ni timamu.
Ni wazimu si wazimu? Ule ni wazimu, ile imebakia ni nguo safi peke yake bado anavaa.
I cannot answer you. Tell your boss to call me.
Eh?
Huyu pia ni kichwa ngumu.
William Ruto ameanza kupura, zingine anapatia ile mtu anaongea.
Nani akose besi?
Hata sisikii. Sijui kama mwanamke naongea au mwanaume.
Unajua hii madharau ndio inasumbua tu watu na
anatuma mtu ya soprano. Si ndio? Pelekea watu 500 wakunywe pombe na maharagwe.
Before you start introducing me to oh, you look like you don't have a base. Oh, you don't.
Nani akose base?
Gachagua ndio inakuwa rais ya Kenya. Wewe angalia sura ya Gachagua vile inakaa. Hata Land Rover ya zamani ya DC ni afadhali.
Najua wengine hamnipendi, lakini mimi sasa si lazima nipendwe.
Ukiambia Ruto one term, ile side nyingine nani anakaa sura ya rais? Hata sura tu, acha maneno mingi, sura kwanza.
Pastor Dorcas ananipenda. Sasa iko haja gani mimi kupendwa na wanaume?
Do the honorable thing, Professor Kindiki, and resign.
Haiwezekani.
Mumitangi ya Eugene. Eunice. Mnamuita Eunice.
Ati hivi yote William Ruto ametuma. Kwani William Ruto hakuna? Mwambie nikijua wache ujinga na wache ushenzi.
Sasa ameanzisha jina ingine anajiita Kasin. Lakini mimi namrudisha tu, namwambia yeye bado ni mkabila.
Advisors ya Kasongo wawili, moja ni ya standard 4, ingine ni ya standard 6. Si lazima tumepata hasara.
Yeye anazidi na kuweka asidi katika taifa la Kenya. Yeye ametabiri kwamba tutapigana 2027, ashindwe asishindwe.
Hii ndio Wakenya wanaona huyo mtu na alikuwa ni mtu kumbavu, ni mtu ya kupanga makofi kabisa.
Tulisema hatupangwingwi, lakini tulipatia Farouk Kibet nafasi atupange.
Sisi tunamwambia tunamwabudu shetani kanisani.
Tafadhali tutumie lugha ambaye watoto wetu wakitizama wanapata hope kuhusu taifa letu.
Toka kwa kitanda akienda toilet akifikiria anatusi William Ruto.
Nikwambie wewe Kasongo, shida ile uko nayo inakusumbua ni damu ya Gen Z iko mkononi mwako, mkiwa na ile mtu ya soprano. Sasa wewe umeongeza damu ingine ya Albert, utaendelea kuhangaika hapa mpaka unajiongelesha, si ndio? Jesi mpo? Muko tayari? Tuungane pamoja.
Comrades power. Kabla hajaongea, kama kuna mtu anakofia kwa dakika moja tu, kwa heshima ya kijana amewawa, amekuwa abducted akawawa Albert. Asanteni sana.
Jina langu ni Meshack Ojwang Ofio, natoka eneo la Homa Bay County, Kabondo Kasipul Sub County. Village yangu ni Kakot, location ni Kokwani. Kufikia jana mchana mwendo wa saa 7, baada ya kufanya kazi ya shamba asubuhi na familia yangu, kijana wangu ametengeneza shamba la mboga hapo chini ya boma. Yeye alikuwa anashughulika na mboga yake na mimi nashughulika na mambo ya kupalilia mahindi. Baadaye tulirudi nyumbani, akaniambia anataka kuenda kuchukua miti kuja kupanda Ringa. Nikampatia pikipiki kuenda Ringa na kurudi, akaniambia kwamba amerudi na mama yake akatukaribisha na chakula. Wakati tunakula, mimi na baba yake mdogo tulikuwa tuko kwa nyumba, yeye na mke wake pamoja na mtoto wake na mama yake walikuwa wanakula nje na watoto wengine wa ndugu yangu. Nikasikia sauti ya pikipiki inakuja hapo kwenye boma. Nikatoka ndani ya nyumba Ili ni laki wageni ambao wamekuja kwangu, maana ni kawaida yangu wageni wakija mpaka wakaribishe. Walipoingia na pikipiki, pikipiki zilikuja tatu. Pikipiki mbili zilikuja kwa nyumba ya boma, nyuma ya boma, moja ilikuja kwa mbele ya boma. Hizo pikipiki zilikuwa zimebeba watu wawili kila pikipiki. Walipofika nikawaambia karibuni, hapa ni kwangu. Wakajitambulisha kwao, wao ni maafisa wa polisi. Mmoja anaitwa Sigei, mwingine nimemsahau jina lake, ni mtu wa kutoka Ugenya. Na wakajitambulisha hivyo mpaka wakamalizika. Na wengine wa kutoka Mawego walikuwa wamechanganyikana. Sasa wakasema wamekuja, huyo kijana wako ambaye ameketi hapo chini ya jiwe, maana walikuwa wamekaa kwa jiwe hapo nje ya nyumba wanakula mboga. Hata hiyo mboga hakula ya kutosha. Hata wakawa wanacheka hapo nje kwamba kwani tumekuja na pingu, mtu hawezi kula. Hakula. Wakamchukua wakamweka pingu. Nikauliza kwani amekosea nini? Wao wakasema ya kwamba kuna boss wake, kijana wangu amemtusi vibaya sana katika Twitter, walitamka X. Sasa nikauliza ni boss gani? Wakasema huyo bwana Sogei akaniambia kwamba mzee, usiongee maneno mengi, wewe tufate police station Mawego. Nikashika njia, maana wamemweka katikati, mmoja mbele mmoja nyuma, yeye amekaa katikati. Mimi nikachukua pikipiki pamoja na kaka yangu yule ambao tulikuwa tunakula pamoja, hata sikuosha mikono. Tukashika njia, hata kuko kula sikumaliza kula. Tukafuata huko Mawego. Tulipofika huko tukampata Madam Mosies pamoja na wao akiwa anahojiwa hapo.
Kama kuna watu Ruto anaogopa ni ninyi Gen Z.
Ako na shida na hao vijana, anataka kuwaua na kuwamaliza. Sasa lazima hata nyinyi mkuwe watu chap chap, mjipange mapema. Na dawa ya Kasongo ni kufanya nini? Sasa huyu Albert tumtafutie haki yake, si ndio?
Kama kuna watu walishukisha Ruto kutoka ile jet akarudi Kenya Airways, mkamwambia hawezi endelea kutembea na ile jet ya pesa mingi, si alirudi Kenya Airways? Mulisema na akakoma zile safari. Sasa ameanza kutangatanga tena. Ninyi mna uwezo kumsimamisha. Na leo twasema hivi, Bwana Ruto, the abductions and killing of Gen Zs must stop. Abductions must, killings must. Hiyo ndio tumeamua, lazima tusimamishe mambo ya abductions. Juzi tumekuwa na yule rais wa Finland. Ruto amemwambia mchana ya kwamba mambo ya abductions Kenya imekwisha. Amesema wale wote walikuwa abducted wamerudishwa. Leo twasikia baba wa kijana Albert ametoka kule Nyanza, amekuja Central Police Station Nairobi, analia kijana yake ameshikwa na DCI, ameletwa police station na amekufa akiwa kwa mikono ya polisi pale Central. Tuambia Bwana Ruto, abductions must and abductions to stop, Ruto must.
That documentary was run by BBC World Service. It has come at this time, a time that we have really moved on. It happens world over. People are killed, our people are killed. We sympathize, we moved on. Even world over, people are killed, our people are killed. We sympathize, we moved on.
Fundishe watoto wetu kuwa watoto wa hekima.
Ile viongozi wanasimama kusema ati vijana wetu ndio wanajiteka nyara.
Sisi tuko na record, mimi nafanya na vyama vingi vya duniani. Kuna watu wanajiabduct ili wapate pesa kutoka kwa Amnesty International and other organizations.
Sasa wewe ulisema vijana wanajiteka nyara, unataka kutuambia ya kwamba hao vijana wamejiteka nyara, wamejiua?
When this administration took over the reins of leadership in this country, Honorable Speaker, none other than President William Ruto committed that the days of finding Kenyans being abducted and killed and their bodies dumped in River Yala or River Tana, we are beyond those days. And I want to assure you and assure the country that that shall never happen in this country.
Ni makosa sana kubeba Wakenya kama ni wajinga. Hiyo maneno ya hao watoto wanatekwa nyara ni mambo ambaye ni mbaya sana.
Na ni mzuri tukubalie Wakenya nafasi waongee.
Wasitumie mtandao vibaya. Nchi zingine mambo ya social media imepigwa marufuku, haiko kabisa. Nchi zingine hazina hii nafasi, mnasema we have a constitutional right.
Hata father amesema amesikiza ground, father mwenyewe, na mambo si mzuri. Sasa huyu father amesema mambo si mzuri, mtateka yeye nyara.